Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo ina trend kwa siku ya leo ni kuhusiana na mfanyabiashara mashuhuri sana katika nchi ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Rostam Aziz, ambapo hapo awali alikuwa akihusishwa vikali sana kuwa mwekezaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga. Kuna taarifa ambazo zilikuwa zikitrend zikisema kwamba Rostam Aziz atakuwa mwekezaji mpya katika kikosi cha Wanajangwani na atawekeza shilingi bilioni 50 TZ shillings. Lakini kwa upande mwingine tumeona alisema kwamba atakarabati kiwanja. Hizo story ndizo ambazo zilikuwa zikitrend, lakini kwa upande wake Rostam Aziz ameweza kufunguka kuhusiana na sakata hilo mapema siku ya leo, ambapo ameweza kusema kwamba ameshangazwa na taarifa zinazoendelea kusambazwa katika mitandao ya kijamii zikidai kwamba tayari ameweza kuweka fedha katika kikosi cha Wanajangwani na kununua kama asilimia 29 ya hisa ya Wanajangwani. Lakini amesema kwamba anapenda kutumia fursa hii kutahadharisha umma kuwa Wanayanga kwamba taarifa hizo sio za kweli na hajanunua hisa katika kikosi cha Wanajangwani. Yeye ataendelea kubaki kama mwana Yanga na pia ataendelea kuisapoti klabu ya Yanga kama mwanachama tu na shabiki. Lakini kwa upande mwingine yeye amekanusha taarifa zilizokuwa zikisambaa zikisema kwamba amenunua hisa katika kikosi cha Wanajangwani. Tunaona kwa sasa kikosi cha Yanga kipo chini ya GSM, ambapo chapa ya GSM ndiyo inadhamini klabu ya Yanga na ndiyo wanasimamia masuala yote ya usajili. Pia GSM tunaona ndiyo wanawafanya wachezaji kwa sasa wanakaa kambi nzuri na kusimamia mambo ya usafiri. Lakini kwa upande mwingine kulikuwa na taarifa zikisema kwamba Rostam Aziz naye ni miongoni mwa watu ambao wanataka kuingia katika uwekezaji katika kikosi cha Wanajangwani. Ifahamike ameweza kukanusha taarifa hizo na kusema taarifa hizo si za kweli na zipuuziwe kwa sababu yeye atabaki kuwa kama mwanachama wa Jangwani na sio mwekezaji tena. Kwa hiyo poleni sana Wanajangwani, lakini kwa upande mwingine tunaona GSM wanafanya kila wanaloliweza kuhakikisha kwamba kikosi cha Yanga kifanye vizuri, kwa sababu tumeshuhudia mpaka sasa hivi wameweza kusajili majembe mapya kutoka nje ya Tanzania, pia wameweza kusajili majembe wazuri ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona kikosi cha Wanajangwani kwa sasa kinasukwa vikali sana kuhakikisha kwamba wanatetea ligi ile ya ligi kuu nchini Tanzania, huku wakiwa wana kocha mpya kutokea kule Serbia. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona kwa sasa kikosi cha Yanga kipo chini ya usimamizi wa GSM pamoja na wananchi wenyewe wa Wanajangwani. Lakini kwa upande mwingine Rostam Aziz ameweza kukanusha taarifa ambazo zilikuwa zikitambaa kuhusiana na yeye kuwekeza katika klabu ya Yanga. Pole sana kwa mashabiki wa Yanga. Kwa upande mwingine tunaamini kikosi cha Wanajangwani kwa sasa kitakuwa imara chini ya GSM. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kama wewe ni mshabiki wa soka nchini. Je, Yanga kwa sasa unavyoona kikosi kilivyo chini ya GSM, na tumeona kweli wanakaa kwenye hostel za kifahari. Tudondoshe maoni yako hapo chini kutokana na issue ya mwekezaji anaofahamika kwa jina la Rostam Aziz kukanusha taarifa hizi. Wewe unaongelea vipi hili swala? Je, Rostam Aziz angeweza kuisaidia klabu ya Yanga? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.